Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kila sekunde moja ina thamani sana kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, na kukaribisha tena kupitia Mbengo Online TV. Usahau mimi ndo mzee wa exclusive interview. Leo nimeona sokesi moja kati ya mastori ambayo yanazidi kushika hatamu sana kwenye social media hususan Instagram ni kuhusiana na kifo alichozushiwa Meja Kunta au alichojizushia yeye mwenyewe na management yake. So moja kati ya watu ambao walionekana kwenye ajali hiyo hapo, mmoja wapo alikuwepo Man Fongo. Sasa leo tumemtafuta kupitia Mbengo Online TV, tupige naye story, tujue huo mchongo ulikuwaje. Brother, vipi?
Ah, shwari.
Show.
Shosho.
Bana, mzee wangu umekuwa kwanza uonekani. Hela nyingi, wapi majukumu au?
Ah, tupo tunaonekana, muziki wetu tunafanya, sema mara nyingi sana ni mtu wa kutoka toka, mtu wa kwenda mikoani, afu mimi sio mtu wa kujiekaeka kuonekana sana vile. Ah, au sio mtu wa kujipajipa kiki kuonekana mara kwa mara mara kwa mara. Ya, ukiniona unanikuta kwenye show, kama ukinikosa kwenye show nipo mtaani. Labda kama ukitaka kunisikia mara kwa mara kama sasa hivi nimeachia kazi yangu ndo napita media tour tofauti tofauti.
Bwana, watu wanasema Man Fongo sasa hivi asikiki. Tatizo nini? Ile platform tuliokuwa nao zamani unahisi na sasa hivi imepungua?
Haijapungua babu, kwa sababu mimi ndo naendelea kila siku, maendeleo yanazidi kuja. Yaani ungesema mtu ana amepungua, ina maana ni mtu tayari kashashuka afu haelewi mambo yake yanaenda vipi. Sasa mimi kila siku mziki unanilipa hela. Mziki kila siku unaniingizia, sasa sina mapepe katika biashara yangu hata siku moja.
Bana, moja kati ya kitu ambacho watazamaji wa Mbengo Online TV wanakisubiria hapa ni kupiga zile story ambazo zimesababisha mimi nikawepo hapa na Man Fongo. Bana, juzi tu ilikuwa nafikiri ilikuwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020, yani mwaka huu. Of course tulipokea habari mbaya kuhusiana na ajali iliyopatikana au ajali aliyopata msanii mwenzenu Meja Kunta. Ilikuwa kwanza ni maeneo gani hapa?
Hiyo iko hapo Segera hiyo.
Segera.
Ile Segera.
Nilikuwa nimeshafika Tanga kabisa.
Ya, mimi niko hapo nishafika Mkwakwani. Wao wamekuja kupata ajali Segera, barabara nyuma kama unataka kukamate Michungwani. Ya, kwao wamepata ajali Segera vijijini kabla hujaingia Segera mjini kabisa.
Lakini kwenye moja kati ya video clip ambayo ilitambaa sana Instagram, unaonekana na wewe ni mmoja wapo ambaye ulikuwa ukielezea tukio lile. Kipindi hicho Madi alikuwa amembeba Meja Kunta na washikaji wengine. So wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye haukuhusishwa sana kwenye ajali hiyo, na baada ya michongo ya kiki ukajumuishwa kwamba na Man Fongo mchongo huyo atakuwa anaijua. Bana, tuanzie hapo kwanza, ilikuwaje?
Mimi nilikuwa hapo nishafika tayari kule Mkwakwani. Nikapigiwa simu na Wasowiso saa 11. Man Fongo uko wapi? Nikamwambia mimi nishafika tayari hapa, ndo nimechukua nani kadi yangu nataka niende niingie hotelini kwangu. Rudi haraka sana mwanangu, tumepata ajali. Niambia ajali tena, mbona nitia mapepe? Ajali kweli? Ajali.
Ulikuwa na ndinga yako?
Nilikuwa na ndinga yangu. Ajali, nikamwambia ajali basi nielekeze sehemu gani? Akaniambia hapa kama unataka ukaikamate Michungwani, lakini Michungwani uikamati ile roundabout ya kwenda Moshi, unarudi tena huko kama unakuja Dar utatukuta hapa Segera Segera hapa mjini ufiki, unakuja tena kama unakuja vijijini hivi yani ndio utatukuta sisi tupo katika mapoli, naomba uje na kuomba. Nikamwambia bila hata kuniomba mzee baba, sasa hivi nahangaika na kuja hapa. Sababu gari ndipo nilipofika sijaizima, ilikuwa bado inachemka chemka.
Ulikuwa na mwenyewe au ulikuwa na wana?
Niko mwenyewe, yani suka mwenyewe, wanangu wawili, meneja pamoja na bali yangu mmoja Sam. Kaambia twendeni wanangu hapa, wanaitwa wamepata matatizo. Ah, kweli eh. Nikageuza tukaingizana. Kweli kufika kule, kwa nikafika katika ile roundabout ile kuna cheki pale, nikakutana na mafande kidogo pale. Wakanikagua, baada ya kunikagua nikamwambia nenda katika emergency mbele hapo kidogo imetokea ndugu zangu wamepata ajali. Kwa hiyo ikabidi itoke Defender fast iwai kule, wakati mimi naendelea pale kupiga cheki yangu pale. Kweli baada ya kumaliza cheki yangu na mimi nikawa naenda kule, tukakuta ndugu zetu gari imeacha barabara imeenda polini kabisa. Kwa kitu ambacho nilichokifanya mimi, nikaipaki gari pembeni, ile Defender ilikuwa ishafika pale, ndio ile gari ambayo ilikuwa inaonekana natolewa mule ndani Meja. Nikaipaki pembeni, tukaenda kule sasa kwenda kuangalia wale wengine, kwenda kuangalia wamekaa vizuri au wanaendelea vipi. Kweli Meja alikuwa ipo ndani ya gari, alikuwa analia tangia tulivyofika. Kweli mradi apate nani faster, apate mbali mbali, kwa sababu Mkwakwani nilipotoka Mkwakwani hadi kuja kuikamata Segera, yani ni kipande, yani nimetumia lisali moja kama na upukupuku hivi.
Ilikuwa sio mbali sana mjini pale.
Na huo usiku napo nimetembea kuwahi ajali. Kwa maana kuna kipande. Kwa hiyo tukawa tumesikilizia pale, nikamweka pembeni nani Nikamweka pembeni Meja, nikafungua lile gari lile ambao kwa kule mbele kulikuwa kumepata ajali, tukalijitahidi kulivuta vuta, kuliweka vizuri, kuliweka sawa sawa, tukamtoa yule kwa sababu alikuwa analia muda mwingi ya mbavu nini, mshtuko, hajulikani wapi alipoumia.
Mbavu nini?
Inabidi tumtoe tumbebe, tukamuingiza katika gari yangu mwenyewe, tukamfungia mlango. Sasa tukarudi huku, tunahangaika jinsi gani tunaweza tukalisave lile gari ambalo limeanguka kule chini. Umeona? Muda sio mrefu ikapita gari ya Madii ambao nao walikuwa ndo anaelekea huko.
Mari, sio kwamba mlipigia simu
Hapana, Madii naye alikuwa ametoka da anaelekea kule, yeye katukuta sisi eneo la tukio. Alipofika pale, sisi wote tukakimbilia kule, hapo kuja kamkubwa tukakutana naye kwa sababu Meja alikuwa analia sana, Madii ndo akamtoa akampakiza katika gari moja special akaondoka naye huko hospitali. Kwa sisi tukabaki pale tuhakikishe kwamba hadi ile gari iliyopata ajali tunaitoa. Kwa watu wengi walijua kwamba gari iliyopata ajali ndio kwangu mimi ambao alikuwa anatolewa Meja pale, wakati pale ile tulimhifadhi tu kwa mara moja.
na baadhi ya watu wanasema kwamba gari iliyopata ajali kwamba na wewe ulikuwemo ndani yake. Mara wengi wanaamini hivyo.
Hapana. Mimi nilikuwa nipo katika gari yangu na nao walikuwa katika Noah, ambayo hiyo Noah ni ya director Okonko ndio iliyopata ajali. Kwa hiyo walikuwa wanakuja na gari ya Noah ambayo ya director Okonko, na hiyo Noah nyeusi ndio iliyopata ajali. Kwa hata kama pale katika video ilikuwa haijaonekana kwa sababu ilikuwa bado alfajiri na gari yao ilikuwa ipo chini. Kwa hata kama unachukua kwa kamera unakuwa kuna bado kuna kiza fulani kwa muda ule.
So baada ya hapo mzee wangu mlienda mpaka Tanga, au sio? Meja aliwahi kusafirishwa Tanga, si ndio?
Yani sisi tulibaki kituoni. Na mimi nilibaki kule kuhakikisha hadi lile gari linatoka pale, kwa sababu kama tukisema wote tuondoke, na maana yule mwenye gari tungemwacha pale, ningekuja kuchukua wale ndugu zangu tu ambao walipata ajali na yule mwenye gari tungemwacha director Okonko, ingekuwa sio vizuri. Kwa sababu kamkubwa akashakuja Madii, inabidi wambebe yule pale mgonjwa waondoke naye, alafu sisi wengine watu waache huko eneo la tukio pale. Kwa sisi tukabaki pale kuhakikisha mazingira yote yanaenda sawa. Tukakutana na mwenyekiti, maaskari wamekuja ametusaidia vizuri. Mwenyekiti akaenda akatuchukulia trekta, limekuja limevuta kule gari kutoka mabondeni, limevutwa hadi juu, tukapeleka hadi kituo cha polisi. Alopatisha ajali gari pale, nani dereva akaandika pale nani maelezo yake, jalada, nani kila kitu kikaisha vizuri kwamba wao walikuwa hapo huko mjini. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea chote sisi mimi huko mjini nilikuwa sijui, mimi nijua wao wamempeleka hospitali kwa ajili ya mshtuko.
Sasa hapo hapo mzee wangu Man Fongo, King of Singeli. So baada ya kufika Tanga Mkwakwani, of course Meja Kunta alienda moja kwa moja hospitali. Kwa kesho yake ndio ilikuwa show inafanyika.
Yaani hiyo siku ambayo tumetoka, tumetoka Ijumaa, tumeanza safari. Ina maana usiku wa Ijumaa ule ndo kapata ajali. Alafu Jumamosi ndio show. Ina maana hata sisi wenyewe tulivyoenda kule inabidi Jumamosi tupumzike, lakini hatujapumzika, tumeenda kule kufuatilia hadi jioni ndo tunarudi kule. Kwamba ndo tunaenda kupiga show. Yaani muda wa kupumzika yenyewe tulikuwa hatuna tena.
Lakini Meja sasa kupanda, kuna baadhi ya maraia wanasema Meja alipanda mbona kwenye mziki mnene akaperform. Wewe ndio mmoja kati ya watu ambao au mmoja wa wasanii ambao walikuwepo. Unatuthibitishia Meja ya kupanda kabisa stage.
Meja kupanda kwa hali yake ilivyokuwepo, kwa sababu alikuwa mwili umeshtuka. Kwa inabidi apewe nafasi. Wenyewe EFM ni binadamu vile vile, na sio hata ubinadamu zaidi. Yaani wanajua jinsi gani msanii unavyotakiwa uende, kwa sababu huwezi ukaumia afu ukapanda jukwani ukaenda kuimba. Hata kama umelipwa hela, wenyewe wanajua kabisa ubinadamu jinsi ulivyo, na ajali siku zote haipangiki.
Baada ya hapo turudi mjini, si ndio? Baada ya kurudi mjini, taarifa kwamba Meja Kunta amepoteza maisha ulizipata saa ngapi? Na ni kitu gani kwanza cha kwanza ulikiwaza baada ya kusikia taarifa hiyo?
Sijawaza chochote, ila nikaona tu mbuli mbuli, kwa sababu mimi mtu nimemwacha mwenyewe kule na ana hali nzuri, na tangia tumeanza hadi naondoka, ina maana ushirikiano tukopo tumegeana, yani kama kuna tatizo lote lazima ningejulishwa, na maana nikaona hakuna kitu chochote. Na hadi nimefika natoka kule, tushamaliza show ile Jumamosi kuamkia Jumapili. Mimi Jumapili alfajiri hapa saa 1 nipo hapa, kutoka saa 9 kule saa 1 nipo hapa nyumbani Kunduchi. Umeona bwana, nipo pale saa 1 nimekaa kaa, kasema nipumzike, nimechoka na safari. Kweli nimelala. Jioni nikampigia simu Jimeka ili anipe mwendelezo wa kule ambao watu tulioacha, sababu alisema wataanza safari Jumapili kati ya mchana au asubuhi, lakini watotoka kama muda tunaotoka sisi usiku, kwa sababu gari yao upande mmoja ilikuwa ishaharibika, ilinyooshwa ikaekwa vizuri, lakini ilikuwa taa moja hamna.
Kumbe hadi safari kabisa walikuwa washapanga kutokana na Meja Kunta hali yake ilikuwa inaendelea vizuri.
Ya. Kwa mimi baada ya kufika huku tena, baada ya kufika jioni, nikaona ngoja nimpigie Jimeka ili kumjulia hali yule mtu kule imeendelea vipi. Meka akaniambia bwana wale wapo watu wapo Wapo njiani wanakuja, lakini kwa sasa hivi mimi nipo kwenye kikao, nitakupigia baadaye kidogo.
Yaani kina Meja Kunta wanakuja.
Meja pamoja na kina Soiso. Basi tukacheka pale tukafurahi nini. Baada ya nusu saa simu ya Jimeka ipatikane, afu watu wananipigia simu mimi sasa, kwa sababu mimi naye katika tukio ameniona media tofauti. Sasa nataka mimi niwape ukweli, yani kuniuliza mimi niwape ukweli. Sasa mimi nitawapa ukweli gani wakati mimi hapo nimeshaekwa huku na huku sijui? Umeona kwamba nilikuwepo, lakini kwamba katika ushirikiano tushirikiana hadi dakika za mwisho kwamba hizo taarifa zinatoka mimi sijui.
Lakini ulishtuka sana brother.
Ya lazima nishtuke kwa sababu nimeshatoka kuongea na Jimeka. Alafu napigiwa na media tofauti nyingi. Zinanipigia zinaniuliza hebu tupe chanzo cha kifo cha Meja. Hapo tena mimi nazidi lazima nipagawe. Chanzo kifo cha Meja tena. Inabidi tena nikate simu, nampigia simu Jimeka. Nampigia Jimeka tena hapatikani wakati nimetoka kuongea naye nusu saa. Kwa pale mimi nikawa naogopa. Siwezi nikasema kitu kwamba Meja amekufa. Alafu kesho Meja mzima Man Fongo muongo kamtangazia mwenzie kifo. Au Meja hajafa, kesho Meja amekufa. Ina maana wote walikopatikana hata mtu mmoja.
Ulimpigia simu Meja lakini
Kwa pale mimi nikawa siwezi mimi kuongea kitu chochote, nikawa nipo katika sintofahamu. Yaani kwamba hata ukinipigia simu ukiniuliza Man Fongo Meja mzima kafa, mimi mwenyewe nakuwa kama wewe tu, hatujui lolote.
kuposti kitu chochote kupitia platform yoyote ya social media?
Sijaposti, ila kwa usiku ulivyofika saa 8 saa 9 hivi nikaposti, nikasema ndugu zangu, kwa taarifa zilizokuwepo zinazokwenda sio za uhakika, kwa sababu kuna 1 2 3 4 5 na nini na nini, lakini nimeelekeza vizuri. Baada hapo kesho yake ilipofika alfajiri, umeona bwana, nikampigia simu Jimeka ambapo usiku alikuwa papatikana, akapatikana asubuhi, akanielekeza kwamba kuna watu walimpigia simu walikuwa kama wamemdanganya au kama yani kwa kifupi kama amemvuruga. Umeona, ndio maana yeye akaandika vile, akajua mdogo wake amefariki. Kwa mimi nikapata uhakika kwamba Meja hajafariki, ndio nikaposti mdogo Janja hajafa.
Hivi brother, maisha ilikuwa imetengenezwa, yani mazingira ya kiki, mazingira ya Meja Kunta kutengeneza platform yake ya muziki wa Singeli zaidi na zaidi, mpaka akaamua kutafuta kiki kwamba amefariki. Ukija ukagundua ukweli dogo, utamweka katika aina gani ya watu?
Kila mtu ana maisha yake, si unaelewa? Alafu siku zote huwezi ukacheka maisha yako, ila unakaa tu, kuna kipindi unajisuta, una hivi nilichofanya kizuri ya, au kwa nini hivi, au kama hapa ninapokwenda huko kuzuri, na hivi kwa nini nisipite njia hii? Kwa hiyo maana unakopa unajikosoa, huwezi ukacheka maisha yako, na kila mtu ana nafsi yake. Kwa hiyo siwezi nikamsemea kwa kitu chochote, nikamwambia au nikamtoa ufahamu au nikamfanya nini, kwa sababu kila mtu ana akili yake.
Maybe baada ya hapo ulipata nafasi labda ya kuzungumza na mdogo wako Meja Kunta kitu chochote kile?
Bado hadi kwa sasa hivi sijazungumza chochote naye, na hata kaka mkubwa Jimeka sijazungumza naye. Nimetulia kwanza, nataka niangalie kinachoenda wapi, kunaenda kuishia wapi, kwa sababu hili swala sio dogo, swala zito. Kwa kwanza nawaacha kwanza nihakikishe wamefikia wapi. Kwa wewe na mimi wote tuangalie tunaelekea hadi tujue tamati yake inaishia wapi hili swala. Lakini kwa kifupi mimi niko sijui chochote.
Kwa mastori ambayo yanaendelea kitaa, watu wanasema kwamba wakazi wa Temeke au wale machiziboti damu damu ambao wanampenda Meja Kunta, wasanii wa muziki au mashabiki wa Man Fongo, mashabiki wa Mzee wa Bwaksi, mashabiki wa Sholo Mwamba, kwamba wale machiziboti kweli kweli wamekasirishwa sana na hili swala. Na moja kati ya kitu ambacho mimi nilipata nafasi ya kutembelea Temeke, nikutana na machizi fulani hivi wanasema kwamba Meja akija uraiani sisi tunambonda kwa sababu ametufanyia machizi vitu ambavyo sio. Wewe hiyo issue ushaipata kwanza?
Machizi au ametufanyia rafiki zake vitu sio. Maana ukisema chizi,
Yaani machizi hiyo lugha ya mtaani ina maana marafiki.
kumbe marafiki. Unajua umenipagawisha kusema machizi, nikajua labda Meja anakaa na machizi ambao hawana ufahamu. Yeah.
Hiyo lugha ya mtaani.
Hebu kwanza mwacheni kwanza bwana mdogo wetu katika kipindi kigumu, hakikisha anapita vipi, kwa sababu sasa hivi mimi naona yupo katika wakati mgumu. Kama mimi nyuma nilivyosingiziwa vile nimebaka. Kwa hiyo na mwenyewe yupo katika wakati mgumu kwa sasa hivi. Kwa hiyo sitokuwa na neno la kuongea kwa mdogo wangu katika kipindi hichi kigumu kwa wakati wake. Ngoja nimuone anaenda anaishia wapi au kitu gani kitachokuja kutokea mbele yake. Lakini ngoja nimwache kwanza, sitokuwa na la kuongea kwa sasa.
Labda tunawashauri nini wasanii wengine wa Singeli ambao wanamchukulia dogo in negative way, yani kama wamemdelete hivi kwenye ushikaji, kwa sababu tunaona baadhi ya posti za wasanii wa Singeli wanasema acha tafute kiki, sisi tunaendelea kutengeneza muziki. Watu wamechukulia kama madhaifu ya Meja Kunta kwa hili.
Yani wamechukua kama advantage ya kumsema vibaya. Wewe kama Man Fongo, muasisi wa Singeli, kwa sababu bila wewe pengine Singeli isingefika mikoani, sababu Hainaga Ushemeji ni moja kati ya ngoma ambayo imesababisha leo ukienda Kigoma, Mwanza, Arusha, wapi wapi inajulikana yenyewe. Inawezekana kuna watu hawajui aina nyingine ya Singeli, wanajua Hainaga Ushemeji tu. Na wewe kama muasisi wa muziki wa Singeli, tunawashauri nini labda wasanii wengine ambao wamejenga ile kwa Meja Kunta?
Yani ili kazi zako ziende lazima uchukiwe, lazima hata watu wengine wakupende. Ila mimi tu ningependa tu kumshauri mdogo wangu Meja Kunta, afosi watu wampende, asifosi watu wamchukie kwa wakati wa sasa hivi. Na ili watu wakikupenda, hata kama hujafanya kitu kizuri kwa wakati muda mrefu, watu wanaweza kaishi na wewe. Umeona? Lakini watu wakikuchukia hata kwa muda mrefu, hata kwa muda mfupi, kwamba hujatoa kitu, watu wanakuwa hawakupokea, wanakuwa wanakuchekecha. Kwa hiyo kwa sasa hivi ajitengeneze awe ni mtu ambaye ni marafiki zake wote ambao walikuwa wanamkunjia, na kama mtu unamkunjia Meja, unaogopa kama unakosea, kwa sababu yule bado kijana na mwenyewe yupo katika harakati za kutafuta, na sisi nao tunateleza. Kuteleza sio kuanguka, ubaya kushindwa kunyanyuka. Hivyo.
Neno la mwisho labda kwa wapenzi wa Singeli, wapenzi wa Meja Kunta na mashabiki zako pia.
Tusapoti mziki wa Singeli, tusapoti mziki wetu wa nyumbani, na unaweza ukanifollow kwa kutumia Instagram official Man Fongo,
Chukua close.
official Man Fongo 26_TZ. Miaka ya Kobe. Tunakopo tunaishi kwa pamoja. Uta DM pale, utanipa komenti zako nini, so unajua mimi nitakupa na share na wewe, tutakupa vitu vingi, tunasaidiana nini, ushauri wako mimi sikatai, sababu bila wewe hakuna Man Fongo. Hivyo tu.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.